Maombi ndiyo inakufanya uwe na nguvu wakati mambo imeharibika. Ukose kuogopa na uwe na ujasiri wa kumtumainia na kumngojea Mungu. Walipomwambia watamtupa kwa tundu ya simba, akafungua madirisha akaelekea Jerusalem. Leo hii sio lazima tuangalie Jerusalem. Oh God Almighty. Tunainua macho yetu tunamuinulia Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Jina lake anaitwa Mungu mkuu, Mfalme wa amani, Yesu Kristo. Akaomba, na alipoomba roho yake ikapata nguvu, roho yake ikapata mamlaka, roho yake ikawa na uwezo wa kufunga makano ya simba. Ni nini kitakusaidia kushinda majaribu? Maombi. Maombi ndiyo itakupatia nguvu za kushinda majaribu unayokutana nayo kila siku. Siwezi kuambia hautapata majaribu, lakini kuna nguvu za kushinda majaribu. Akachukuliwa akatupwa kwenye tundu ya simba. But because he had prayed and he had connection with the Lion of Judah. Bwana Yesu ni simba, akiguruma simba zingine zote. Salamia mtu mwambie, connect with the power of God. Connect with the wisdom of God. Connect with Jesus. Connect with the power of God. Connect with the wisdom of God. Connect with Jesus. Jesus is the power of God. Jesus is the wisdom of God. And you can only connect with him through prayer. By faith, you can connect with Jesus. Vile ulivyoingia, sivyo utakavyotoka. Ukikutana na huyu simba wa Yuda akiguruma ndani, wote wanaongea kinyume chako, wananyamaza, maana Yesu akiongea, any other statement is irrelevant. Every other statement is irrelevant. When God has spoken over my life, every other statement, every other threat is irrelevant, is irrelevant.